Mheshimiwa Tundu Lissu, chama chetu kimejengwa katika misingi ya kujipambanua ndani ya chama na nje ya chama na ulimwenguni, kwamba ni chama kilichojipambanua kupambana na rushwa ndani ya chama na ndani ya vyombo vya serikali.
Uliza swali kamanda.
Sasa nakuuliza swali, umejipangaje kama mwenyekiti mtarajiwa ukichaguliwa kupambana na matendo ya kirushwa ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakipigiwa kelele katika chaguzi ndani ya chama chetu?
Asante sana.
Naomba ujibu swali.
Jambo la kwanza la kufanya ni kuikemea rushwa hadharani na kwa sauti kubwa. Jambo la pili ni kupambana nayo kwa vitendo. Kupambana nayo kwa kuhakikisha kwamba kama kuna dalili za rushwa kwenye chama zinachunguzwa, na ili zichunguzwe, kamati kuu inapaswa kuielekeza kamati ya maadili kuchunguza rushwa ndani ya chama, na nitaimove kamati kuu kuchunguza rushwa ndani ya chama.
Asante mheshimiwa, omba kura.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, nimewarudieni tena leo. Kama nilivyosema, tuko njia panda. Tunahitaji mkakati mpya na uongozi mpya. Miaka 21 inatosha. 21 inatosha. Tuanze upya. Na waombeni mniunge mkono kwenye hii safari ya mabadiliko katika chama chetu.
Asante, asante sana, asante sana.
Asanteni sana.
Jamani, ndugu zangu, nyie ni viongozi bwana, tunaomba utulivu. Nyie ni viongozi, tunaomba utulivu bwana. Tunaomba utulivu, nyie ni viongozi. Ndugu viongozi, tunahitaji utulivu. Peoples! Peoples! Chadema! Ndugu zangu, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa nadhani kwa muda huu kulikuwa na haja ya wewe kutoa matangazo kuhusiana na hali halisi, wajumbe warudi ndani ya ukumbi, lakini pia na mengine mengi ambayo
Peoples. Waheshimiwa viongozi.